Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wameokoka mahali hapa? Wangapi wanampenda Yesu mahali hapa? Piga makofi kwa huyo Yesu unayempenda. Piga tena makofi mazuri kwa huyo Yesu unayempenda. Tumekuwepo na masomo mazuri sana. Mwinjilisti Veronica, God bless you. Umefundisha vizuri sana. Umenigusa, nilikuwa nikikuangalia hivi nasema huyu mtu mbona kama anatembea kwenye maisha yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini pia mama yetu Pastor Martha, God bless you. Umefundisha kitu cha kipekee sana. Mwanamke kukaa kwenye nafasi yako. Mwanamke kukaa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo na mimi kwa sababu tuko nje ya muda na tunaenda kwa muda, tunao wahubiri wawili ambao wako pale na wanatusubiria ili waweze kutupa vitu moto moto. Mimi leo nitakuwa na nafasi tatu. Tunahubiriwa vya rohoni, lakini sisi ni watu tunaoishi mwilini. Tunahitaji kupata vitu vya mwilini kwa sababu tunaishi wapi? Mwilini. Kwa hiyo leo nitakuwa na mambo matatu. Jiko kama silaha ya mwanamke. Jiko kama silaha ya nani? Ya mwanamke. Tunaona Abigaili aliweza kujenga nyumba kwa ajili ya akili nzuri, si ndio? Akafanya mpaka familia yake ikapona, familia yake ikatoka kwenye hali ya kuuawa kwa sababu alikuwa na akili nzuri. Na kongamano letu linamhusu mwanamke mjenzi. Hapo ukiongezea unasema mazingira hayana nafasi. Lakini ndoa kama ndoa inajengwa na vitu vingi sana ili iwe ndoa. Lakini pia ndoa kama ndoa inabomolewa na vitu vingi sana. Wangapi wanataka leo tujenge ndoa? Wangapi wanataka leo tubomoe ndoa? Sidhani kama kuna mtu anayetaka. Amina. Kwa hiyo fuatana nami pale. Lakini kabla ya kuingia kwenye somo langu, naomba nimshukuru sana Diana. Mungu akubariki sana. Ni watu wachache ambao wanaweza kuthubutu kama wewe. Wewe ni mwanamke shujaa. Wewe ni mwanamke ambaye una mfano wa kuigwa na kila mtu. Jamani, makofi makubwa sana kwa mtumishi wa Mungu Diana, mwenye huduma ya nguvu ya mwanamke muombolezaji au anayeweza kuomba kwa ajili ya taifa. Haleluya. Jiko kama silaha ya mwanamke anayetaka kujenga ndoa. Jiko kama silaha ya mwanamke anayetaka kujenga nini? Ndoa. Nitakuwa na kipengele kinachosema ya kuwa kitanda kina siri. Unajua wote hatuwezi kuingia rohoni. Lazima wote kwanza, wengine waingie rohoni alafu wengine tutoke. Sasa mimi sitaingia, ninatoka. Nataka tuingie kwenye uhalisia wa mwili kwa sababu sisi tunaishi. Na tunaishi, hauwezi kuishi bila kula, hauwezi kuishi bila kitanda. Ndoa ni kitanda. Kitanda kikiwa kizuri, ndoa ni nzuri. Jiko likiwa safi, ndoa pia ni nini? Ni safi. Haleluya. Fatana nami katika ile Methali 31:15. Kwa haraka haraka tutaenda kwa haraka na kila mmoja atasimama kwa nafasi yake. Methali 31:15 anasema, tena uamka kabla haujaisha usiku, uwapa watu wa nyumbani kwake chakula. Haleluya. Nilikuwa natoa mifano kadha wa kadha, nikawaambia wamama hivi, kuna sentensi kwenye mitandao zinazoelekeana na ujinga. Mwanamke unasikia anasimama Facebook anasema, mimi sijui nifanye nini, sijui niende wapi, mme wangu hawezi kunitosheleza kwenye masuala ya tendo ya ndoa. Siku moja nikamjibu mtu hivi, chuma unoa nini? Chuma. Kama unataka huyo baba afanye kitu kizuri. Tukirudi kwenye background ya mwanamke, unampa chakula gani? Unampa chakula gani ili uko kitandani ushughulikiwe vizuri mpaka useme baba shikamoo? Kila kitu kina mtu wake anayeweza kukitengeneza na kikawa nini bora. Sijaenda huko. Biblia inaniambia kuwa mwanamke wa Methali ya 31 alijua ili mtoto apatikane lazima nitengeneze jiko liwe sawa. Manake kule kwenye jiko chakula kikiwa sawa, nikatengeneza chai nzuri, nikatengeneza supu nzuri, hata nikimpa huyu baba, nikienda naye kitandani mambo yatakuwa sawa. Mwanamke unataka kushughulikiwa na chakula chako hakifai. Leo tunataka turudi kwenye nguvu ya mwanamke na jiko. Tunataka turudi. Biblia inasema mwanamke wa Methali ya 31, wahubiri wengi tunamhubiri, si ndio jamani? Kwenye makongamano yote alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mtu ambaye anatoka asubuhi anaenda kutafuta. Lakini hii pointi inasema kabla hajatoka kwenda kutafuta, alikuwa anahakikisha familia yake inashiba kwanza, mme wake anashiba kwanza, oh, watoto wanafanyaje? Wanashiba. Ndipo anachukua mikoba anaenda. Sikiliza nikwambie, wewe haujaanza kuwa mama ntilie. Huyu mwanamke alikuwa mama ntilie. Leo kuna wanawake anatoka kwenye malango yake, hajui mume wake amekula nini, hajui watoto wake wamekula nini, wafanyakazi wa ndani ndo amekuwa ni mke badala ya kwako wewe. Mwanamke leo lazima urudi, ili ujenge nyumba yako lazima ujue siri ya jiko ni nini. Haleluya! Lazima ujue siri ya nini? Ya jiko. Mara nyingi kwenye familia tunazoishi ni siri iliyojificha kwa mama. Hakuna kitu kinachowafurahisha wa baba. Tena uzuri na baba yuko hapa na wengine wako hapo wanatupiga kamera. Unajua kuna asili mbili za wanaume. Kuna wanaume wa mwanaume. Umeelewa? Wanaume wa mwanaume anahitaji kuona heshima yake dakika zote ipo. Hakuna kitu kinachomfurahisha mwanaume wa Kiafrika kama kuona mke alienda kumtolea mahali nyumbani kwao, akasema nimempenda binti yenu, na kweli kwani wakaridhia, wakampa huyo mtu, ukaja mpaka kwenye familia na watangazaji wakatangaza nimempata wa kufanana naye. Unapofika kwenye malango, sifa au furaha ya mwanaume ni kuona unavyomhudumia. Na kitu cha kwanza anachokifurahia mwanaume wa Kiafrika ni pale anapotoka kazini, akiingia kwenye malango yako, unashangaa baba amefika. Mwanamke anaanza kuhangaika, mwanamke yuko jikoni, mwanamke analeta hiki, anamwambia baba tulia hapo, ninakuletea hiki, ninakuletea kile, ninakuletea kile. Yule mwanaume anajihisi ni wanaume wa wanaume wake, unaendelea kuchanua pale, lakini imekuwa sivyo, imekuwa hadimu sasa hivi.
Sema mama.
Wanawake tunasema ndoa hazina amani, lakini ndoa zinasababishwa na mambo mengi ili zisiwe na amani. Siri ya chakula amepewa mwanamke. Pastor amesema ya kuwa mwanamke asimame kwenye nafasi yake. Wewe ni mwanamke, wewe sio mwanaume. Na kama umeolewa, Biblia inakutambulisha wewe kama msaidizi. Na msaidizi hufanya kila kitu kilicho ndani ya uwezo wake. Lakini leo kuna wanawake wamejitoa kwenye usaidizi, wamejifanya na wenyewe ni wanaume. Maana yake ni nini? Unapoacha kila kitu house girl wafanye kwenye maisha ya mume wako, maana yake na wewe ni sehemu ya mwanaume, sio mwanamke. Unanielewa? Ni sehemu ya nani? Ya mwanaume. Nitaenda haraka haraka, yani sijui nakimbia sana au vipi. Kitu cha kwanza kwenye ndoa, rafiki, unajua ukihubiriwa na watu wengi, mitandao inadanganya. Mtu mmoja jana akasema, mwanamke fanya kwa ajili tu ya sehemu yako, usihangaike. Kuna wanawake wanapika lakini wanaachwa. Kuna wanawake wanakatika mauno lakini wanaachwa. Kuna wanawake wanafanya kila kitu. Kwa hiyo fanya kama wewe, hacha kusikiliza mambo ya mtandaoni. Mambo ya mitandao yanachanganya. Siri au sifa ya mwanamke yoyote ni jiko.
Mwanamke yoyote, hatukutambui kwa ajili ya mapambo ya nje. Hatukutambui kwa sababu unajua kuongea, umesoma, lakini kuna sifa iliyoficha, kuna sifa iliyombeba mwanamke, na hiyo sifa ni siri ya jiko. Hiyo siri ya jiko ukiipatia kwa huyo mume wako, mwanaume hawezi kubanduka kwenye malango yako, mwanaume hawezi kutoka. Watu watakuwa wanasema hivi, yule mwanaume kwa nini waga anatembeaga ameinama? Hatembei ameinama kwa sababu hakuna kinachomuinamisha. Kuna mahali ukiingia jikoni, mwanaume anasema leo nitakula nitashiba, leo nitapata amani. Lakini leo kuna wanawake akiingia jikoni hapiki, anachemsha. Sasa kama wewe unachemsha na mwanaume wako anafanya kazi mjini, anaenda mahotelini, si ndio? Anahudumiwa na tudada, sijui unanielewa? Huto tudada tunakuja tumepiga spray, makwapa yako safi, tumevaa weaving kama Pastor Angel, tumevaa mchuchumio. Tukianza kumhudumia mume wako, akigeuka hivi harufu ya Lebanoni inapita. Wewe ukienda kumtengea mume wako chakula hapo, mara umevaa malemba kichwani, haueleweki ni mama au ni nini. Kuna mazingira ya kupika na kuna mazingira ya kuhudumia, lakini wewe hauna tofauti, unapika na unahudumia hivyo hivyo. Hiyo sio asili ya mwanamke. Kama wewe uko hapa, kuna muda wa kupika, halafu kuna muda wa kuvua mavazi ya kupika. Unaenda kama vile Malkia Esther, unajivika mavazi yako. Unapokuwa nadhifu mbele ya mume wako, mwanaume kila dakika anatamani. Unajua kuna mwanaume akikuangalia hivi anasema, mama, umetoka kuniandalia chakula, mambo yameshakaa vizuri, nifanye nini? Hivi unajua nifanye nini? Kuna ile lugha inakuja, macho yakianza kurembuka, yakirembuka. Mama Mwisho, utanisamehe, leo hapa hatuko kanisani, leo tuko kwenye ukumbi. Haleluya. Kunena ni kanisani, kuhubiri ni kanisani. Hapa tumekuja kumfanya mwanamke haijue thamani ya mwanamke, na ili ajenge nyumba yake, ili aweze kuwa imara. Oh my God.
Toboa mama.
Kuna, oh, glory to Jesus. God bless you, Daudi. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you, Emilema. Thank you. Hallelujah. Tunaelewana wanawake? Tunaelewana. Oh Jesus, I love you. Kuna namna nataka uelewe siri iliyoko hapa. Na siri ya chakula sio sisi tulioianzisha. Biblia inasema katika ile Esther, mimi sitasoma, utaenda tu na maandiko. Esther 4:16, Esther 4:14 mpaka 16, Esther 5:1-4 mpaka 5 mpaka 8, Esther 7:1 mpaka 3. Haleluya. Biblia inasema hivi, wakati huo Wayahudi wakakusudiwa kufanyaje? Kuuawa. Na walipokusudiwa kuuawa, Biblia inasema akawepo mtu mmoja anayeitwa Mordekai. Na Mordekai akapata zile taarifa. Biblia yangu inaniambia kuwa akazipeleka kwa Esther. Tumefundishwa kusoma neno, unalijua hilo. Alipopeleka kwa Esther, Esther kama mwanadamu, roho ya hofu ikaingia. Ikaingia, akaanza kujitetea alivyoweza. Lakini tena Mordekai akamrudishia ujumbe, akamwambia Esther, usipofanya na kuangamia utaangamia kama Wayahudi wengine. Biblia inasema Esther akasema sawa, tuingie kwenye maombi ya siku 3. Wakaingia kwenye maombi ya siku 3, wakafunga asubuhi, mchana na jioni. Nataka nikuonyeshe mwanamke unayeomba bila maarifa. Watu wengi wanaweza kuomba, lakini nyuma ya maombi kuna kitu kinachoitwa matendo. Lazima uombe alafu ufanye. Esther hakuomba tu, aliomba alafu akafanya. Biblia inasema hivi, Esther akaanza kuomba, wakaomba na wajakazi. Siku ya kwanza ikaisha. Mama mlokole upo, umeomba sana lakini hakuna matokeo. Leo nakupa siri, ukimaliza kuomba rudi kwenye matendo. Hatuombi tu. Kuomba hata mashetani wanaomba, unaelewa? Esther alipomaliza kuomba, Biblia inasema akajivika mavazi ya heshima, akajivika. Esther akaanza kwenda, akaenda. Biblia inasema mfalme alipomuona Esther, kulikuwa kuna Nguvu ya maombi iliyomvuta nani? Esther. Na Biblia inasema Esther alipofika kwenye uwanda, yule mfalme akamnyoshea nini? Fimbo. Watumishi wa Mungu, tuulizane. Esther aliponyoshewa fimbo, je, ndio ilitokea amri ya kuwa Wayahudi wasiuawe? Ilitokea hiyo kitu? Kumbuka ni maombi ya siku 3. Lakini Esther anafika pale, mfalme anamnyoshea, anamwambia kuna nini tena Esther? Kuna nini? Mama akatufundisha kwa habari ya mwanamke mnyenyekevu Abigaili. Esther anajua kuna roho za Wayahudi zinataka kufa. Kuna watu wamekusudiwa wafe, na sio mtu mmoja. Kuna taifa limekusudiwa life. Kama ambavyo na wewe huko hapo, wewe ni mama, mme wako ananunua uwanja anampa mtu mwingine. Urithi wa watoto wako unapokonywa, urithi wa watoto wako sio wa kwako. Kuna mahali ukishaona umesimama wewe kama wewe unapoteza, lakini kuna mahali ukijiona wewe upo kwa ajili ya watu wengine walioko nyuma, hautafanya hicho unachofanya, hautaenda hivyo unavyoenda. Utaenda kwa sababu nyuma kuna roho za watu ambazo kupitia wewe wanahitaji kusurvive, wanahitaji kuishi, wanahitaji kuwa hai. Esther alipoenda alisimama, mfalme pamoja na kumnyoshea fimbo, Esther hakuongea. Esther akapiga magoti akasema, mfalme, ukiona ni vyema, ukiona ni nini vyema, naomba nikuandalie karamu. Kilikuwa ni chakula. Tunaongelea habari ya jiko kwa mwanamke. Usomi wako hautadanganya watu. Kuna watu wamesoma na wameachwa sana na hawana chochote. Kuna mahali kama mwanamke lazima urudi kwenye msingi wako na ujitambue wewe ni mwanamke, sio mwanaume. Mwanamke huna hata kovu la pishi, soft mpaka kwenye vidole, hakuna hata siku moja mafuta hata kudondokea, eti niliungua na mafuta, na unasema nimeolewa, mume wangu ananipenda. Hawezi kukupenda mtu wa hivyo. Rudi utambue siri ya jiko. Wewe ni mtumishi wa mume wako, lazima umpikie mume wako, lazima ale. Mimi ninaongea na wewe hapa sipigi debe, najua kupika. Look at me. Ukiniangalia wewe. Hivi ukiniangalia siongei hapa porojo, naongea kitu ambacho kiko in deep. Wewe, hatupendwi kwa sababu tuna shepu, hatupendwi kwa sababu tuna sura. Kuna watu wenye sura na hawana chochote. Kuna mahali ukijitambua wewe ni mwanamke, utajiseti kwenye wanamke wako, hautatikiswa na yoyote, utasimama. Jamani wanawake tupo. Ngoja nirudi kwa Esther, manake tunaenda nje ya muda. Biblia inasema Esther alipopata kibali akapiga magoti akasema, najua akili ya wanaume. Mwanaume kama una issue nzito usimpelekee tu vupu. Mwanaume anahitaji mlolongo. Chakula kinavuta moyo wa mwanaume, kinakusogezea karibu, kwa sababu kwenye chakula ndipo watu wanatamka. Hujui kupika, ndio maana unaniangalia. My name is Angel. Na leo nimekuja kukuambia mwanamke, kama unataka kujenga ndoa, tambua siri ya jiko. Kama unataka huyo baba akupe moyo wake, tambua kumpikia vizuri. Mwanamke, unachemsha chai, unatoa majani ya porini, unayachemsha. Leo kuna mdarasini, leo kuna iliki, leo kuna limao, leo kuna vitu vya kuunga, lakini wewe unapaparaga. Sio hivyo. Sikiliza, nina miaka 21 kwenye ndoa. Unajua kuna watu wakiniangalia hivyo wanasema kale kabinti kawapi wewe? Mimi sio binti, ni mama wa watoto watano. Nina mme mmoja. Binti yangu anaenda chuo. Alafu uniambie nini? Ninaelewa ninachokuambia. Mimi ni mtu mzima. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Esther akapiga magoti akamwambia mfalme, kama nitapata kibali, acha nikaandae chakula kitamu.
Oh, mfalme akasema basi hatutachelewa, hatutachelewa, Esther nenda. Esther akasema mama yangu we, najua siri ya chakula. Mwanamke akajipinda jikoni, akaanza kupika. Mwanamke uko hapa, haujui hata kiungo kimoja, haujui. Baba yako na mama yako walikuzoeza kula nini? Vile vya baba na mama usivilete kwenye ndoa. Ndoa ni kitu kingine tofauti kabisa. Na kama hujui kupika, haiza ulizaliwa kwenye familia sio kujua kupika, mitandao ipo. Download mwanamke, usiwe mvivu. Downloadia mme wako kitu kizuri, akila roho yake ipate kuongea, roho yake ipate kuzungumza, roho yake ipate kusema. Wewe unataka vitu vizuri na huko hujui kupika, haitawezekana. Biblia inasema Esther akaingia jikoni. Alipoingia jikoni akakiandaa chakula. Unajua mme wako ni mfalme. Mme wako anahitaji kuandaliwa. Umeelewa? Hata kama uwezo wenu ni mdogo, kupika chakula kizuri hakitegemeani na uwezo. Hakitegemeani na uwezo. Mtu mwingine anasema mume wangu hajaniachia chochote. Hicho ulichoachiwa hujakitengeneza vizuri, hataachia nini sasa? Maanake hata akikuletea nyama utachemsha na kupeleka. Kuna wanaume wanaugua matumbo, mwanamke unachemsha nyama, mwanaume akila anafanya ngata. Yaani mpaka anachanganyikiwa, yuko huko anampiga mtu mwingine teke, kwa sababu kuna mazingira ambayo umeyatengeneza. Leo mwanamke apone, mwanamke wa Mwanza. Mwanamke wa Mwanza yupo tayari kwa ajili ya kupona. Binti wa Mwanza, ndoa haijengwi kwa vitu vingine. Nimekwambia hivi, ukitaka shoka bamba ya kitanda, angalia siri ya jiko ikoje. Mwanaume ili akuridhishe, lazima jiko liwe limetema, lazima jiko liwe safi, lazima jiko liwe bora. Oh my God. Hey. Mme wangu aniridhishi. Uridhishwe kwa chakula gani unachompa mwanaume? Mwanamke anasema mume wangu hana nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinaletwa na chakula. Ngoja nishuke. Maana ndo naanza kuona kama vitu vinachemka. Sasa ubaya zaidi mimi ni mfupi. Hamtaniona kule nyuma, lakini nikikaa hapa kila kitu kitakuwa sawa. Haleluya! Wamama tuko tayari kupona. Sikiliza, iko siri. Esther akaenda akaandaa nini? Chakula. Na alivyoleta, kumbuka maombi yatakupa kibali, lakini maombi hayatakupa kile unachokihitaji. Umeelewa? Aliomba kweli akanyoshiwa fimbo, lakini ili roho za Wayahudi ziwe salama, lazima aandae kalamu, lazima aandae chakula, lazima aandae kitu bora. Esther akaandaa, mfalme akaja kwa mara ya kwanza. Esther akamwambia mfalme, kula chakula kizuri nilichokuandalia. Naona picha ya Esther kwa namna alivyokuwa ameiandaa hiyo karamu. Hakuiandaa kama wewe ulivyokuwa unaiandaa. Unajua Esther aliandaaje? Naenda kwenye ulimwengu wa roho. Esther alipomaliza kuandaa chakula, Esther aliingia bafuni kwake. Esther akaoga, akajipamba, akajipaka marashi, akajifukiza uvumba. Kuna uvumba ule uvumba mzuri. Haleluya. Akajipodoa. Esther akakileta chakula. Ni msafi kwa mwanaume. Chakula kinaendana na usafi wako. Chakula kisafi, kitamu, kinachonukia, na wewe pia unayekileta lazima uonyeshe una kitu fulani cha mvuto. Mwanamke unampelekea mume wako chakula, ziwa moja liko kwenye brezia, ziwa lingine limeshuka, huku ndani umefunga matambala. No, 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 no. Sio kanuni ya mwanamke hiyo, sio kanuni ya nani? Ya mwanamke. Hivi nitakula hicho chakula mimi mwenyewe ona nina mawazo, nina ukinyaa. Umeweka titi moja liko lingine limeshuka, ninawaza hata huko chini umejikochoroa. Unakuja unanisikia mapua. Mwanamke hujatulia, halafu unataka mwanaume ale. Ndio maana unaona kuna wanaume, mwanamke akitenga chakula anasema aha, nimeshiba. Hali look at you. Chakula unachompelekea mume wako unaenda na tabasamu gani? Kwa sababu kwenye chakula kuna siri, Mama Mushi. Hata kama huko umeshatoka, lakini naamini ulikuwa mpishi mzuri tu. Umeelewa? Chakula kina siri.
Kuna tabasamu la chakula, maanake chochote kinaweza kutokea kwenye chakula. Mwanaume hana mipaka kwa ajili ya mwili wako. Chakula kinachovutia, wewe mwenyewe unavutia. Akikuona anasema mama, na chakula hata tukaendeleza kitu fulani. Mambo yanaendelea, lakini mama yangu we, umevaa ukoko. Hapana. Hapana. Mtumishi wa Mungu, tumekuja kwa ajili ya urejesho wa ndoa. Umehubiriwa vitu vingi. Mwinjilisti Vero hapa amehubiri kwa habari ya kusamehe na kusahau. Hiyo pia imo ndani ya ile kongamano. Mama yetu pale amehubiri. Na mimi sasa hapa nakuja na wengine wanakuja na yao. Hacha nikupe yangu kwa sababu mimi ninaondoka. Haleluya. Esther akaenda chakula kaenda mpaka mbele ya mfalme. Mfalme anakula kile chakula, jicho liko kwa Esther. Unajua Biblia haijaongea kila kitu. Usiseme Pastor Angel yameandikwa wapi? Yameandikwa wapi? Ndio nimeandika leo. Yaani ndio nimeandika sasa. Anakula, anamwangalia mama. The way alivyopendeza, the way anavyonukia, vile anavyotabasamu. Anaenda Esther anamchotea mume wake kitu, anamwekea kwenye kabakuli. Hakuna furaha kwa mwanaume kama hiyo. Hakuna furaha kwa mwanaume aliyetoa mali zake akasema nimeoa, kuona mke wake anamtengea chakula. Alafu anakaa pembeni. Anamwambia baba nikuwekee maji. Anamwambia baba nikuongezee mboga za majani. Wanawake sasa hivi tuko hivyo Tuko hivyo. Chakula umemtengea mwanamume, wewe uko jikoni na watoto wako mnakokoa masufuria. Haleluya. Biblia inasema Esther alikaa karibu na mume wake. Akala akala. Anamwambia Esther, kwa chakula hiki nifanye nini? Ongea Esther, niko tayari kufanya unachokihitaji. Chakula kina nguvu ya kuvuta moyo mwanaume kule ulikojificha. Hata kama kuna kitu kigumu ambacho mwanaume hawezi kuongea, chakula kinauvuta ule moyo. Sikiliza, kuna siri ya chakula. Mungu mwenyewe anajua nguvu iliyoko kwenye chakula. Biblia inasemaje kwenye Wafalme? Kuna mtu alikuwa anaitwa mama mjane wa Sarepta, lakini Mungu anasema na mtumishi wake nani? Elia. Usiende mahali pengine, huko wanawake wengine hawajui kupika, kwa sababu mahali hapa chakula hakuna. Nitakuagiza kwa mtumishi wangu. Yuko mama wa Kiserepta anayejua kupika andazi, anayejua kutengeneza baiti baiti, atakulisha. Kwa nini asiseme utalala tu bila kula? Mungu anaijua siri ya chakula. Ukishuka hapo unarudi kwa mwanamke Mshunami, ndiye aliyemhudumia nani? Elisha. Chakula. Tunaelewana? Mwanamke utabeba machupa. Unajua sasa hivi wanawake tumekuwa kama machizi. Mwanamke ana chupa hapa la kumnyamazisha mwanaume. Mwanamke hapa ana mafuta, mwanamke hapa ana chumvi. Yote nataka nikwambie hivi, bila maarifa chumvi haitakusaidia, machupa hayo ya maji hayatakusaidia, wala mafuta hayatakusaidia. Rudi kwenye kanuni yako. Wewe ni mwanamke, lazima ujenge nyumba yako kwa habari ya tumbo. Yaani mwanaume hajala afu mletee mafuta ya upako, eti atamfufua huko. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Biblia inasema Esther akanyamaza. Hekima ya Esther kunyamaza kwa karamu ya kwanza ilikuwa ni hivi. Aliona pale kuna Wayahudi wamekusudiwa kuuawa. Yule Hamani alikuwa Bennett na yule mfalme, masaa yote wako pamoja. Sasa huyu, kumbuka ile sio nchi yao. Umeelewa? Wewe mwanamke hapo ulipoenda kuolewa sio kwenu. Kwa hiyo ili uone unaweza kutengeneza kitu ambacho ni hatarishi, usikurupuke kuongea. Usizungumze tu, kwa sababu huwezi kujua moyo wa huyo mume wako unauamini vipi wale watu wake. Lazima utumie hekima. Esther akaandaa karamu ya kwanza. Mfalme akamwambia unasemaje? Akasema hapana, ukiona ni vyema. Ukiona ni nini? Ni vyema. Alijua ndani ya siri ya kile chakula kuna nguvu itamvuta mfalme.
Unyenyekevu aliokuwa nao, chakula kinavyonukia, chakula kinavyovuta, maandalizi aliyomwandalia. Mfalme akasema siku ya pili kutatokea kitu kingine cha tofauti. Akamwambia nauja, akasema tutakuja. Biblia inasemaje watumishi wa Mungu? Karamu ya pili, mfalme alikuwa kama vile anavutwa, moyo hauna tena amani. Anamuuliza Esther, nifanye nini? Sema basi, sema. Kuna mahali unahitaji upate urithi wa uwanja wa familia yako. Andaa chakula kizuri, halafu kiweke mbele ya mume wako, halafu akila kama mfalme. Hata kuuliza, mfalme, malkia wangu niseme nini? Unarudi kwa unyenyekevu, unaanza kumwambia baba, tumeishi kwenye maisha ya kupanga miaka 4, tuna watoto watatu, tutajenga lini? Nilikuwa naomba kama nitapata kibali, basi naomba fedha tulionayo tujenge. Chakula kitamfanya huyo baba aanze kuchanganyikiwa. Atasema okay, wewe ulikuwa umepanga wapi? Unasema kuna siri ya kitanda. Unamvuta, unamleta kitandani. Ukishamleta kitanda, kitanda kina siri yake na chakula kina siri yake. Mwanaume akishashiba, halafu ukampeleka kitandani, halafu ukashughulika vizuri. Nataka nikwambie hivi, hata siri, wanaume wana siri za visogo. Zile siri za visogo huwa zinatoka zinakuja mbele. Unaielewa siri ya kisogo? Siri aliyojificha. Nguvu ya nini? Ya chakula. Mwanamke wa Sarepta akamlisha mtumishi wa Mungu. Mwanamke Mshunami akamlisha mtumishi wa Mungu. Biblia inasema katika Waamuzi, tunaona kwa habari ya nani? Ya Sisera. Alikutana na Raheli, na yule mtumishi alimuua kwa ajili ya nguvu ya nini? Ya jiko. Mwanamke ulioko hapa unapika. Mwanamke ulioko hapa unapika. Haleluya. Wakati mzuri kwenye familia yako ni pale ambapo mwanaume akikuona umetoka, ukiona mwanaume wako ametoka huko, ameingia ndani, unaanza na nini kwa ajili yake? Kuna wanawake ni makatili, na hili lazima niliseme kweli. Mwanaume anatoka asubuhi, anaenda anahangaika kwa ajili ya familia, analeta chakula. Kuna mwanamke mwingine hata kumpokea ule mzigo hawezi. Na akiingia humo ndani anamwambia, hey, jana mimi unajua naishi Bukoba. Waya tupo. Nitaongelea kabila ninayoongoza kule. Yuko hapo anasogoa. Mwanaume analeta chakula. Unajua anachomwambia? Yo, kwani wewe ndio kwanza kununua vyakula? Si unanunulia familia yako? Yaani kama hautaweka ndani, usipoweka uache bwana, usivinisumbue. Mimi niko hapo naongea na rafiki yangu, halafu wewe unakuja kunichanganya. Ni chakula gani kwanza hicho ulicholeta? Hivi unaelewa hiyo kitu eh? Lazima ujue kama mwanamke hapa duniani wajane ni wengi sana. Watu walioachika ni wengi sana. Na watu wanahitaji kuolewa pia ni wengi. Kama umepata neema ya kukaa kwenye ndoa ya baba mmoja, nataka nikwambie hivi jioni ya leo, kumbatia hiyo ndoa kwa mikono yako yote miwili. Ukitoka tu hata hujafika stendi, huyo baba ameshalipuka na mtu mwingine. Unamchezea mwanaume. Mwanaume ametoka ameenda kukuhangaikia, analeta chakula, alafu unamjibu unavyojibu na unaenda kulipua. Binti wa kazi ndo amekuwa ni mke wa mume wako, alafu unawachosha watumishi wa Mungu kukuombea kila siku. Nabii, mume wangu leo amekuja saa 8, haje saa ngapi? Chakula kiingia ndani ni kama mzoga wa panya ndio umewekwa mezani. Mwanamke hujui kupika. Mwanamke ukienda kununua samaki unaisafisha pupu pupu pupu, unaitenga jikoni, dakika 2 umeshaichemsha, iko mezani. Nzi zinakufuata mpaka za choo chako ziko humo ndani. Leo kuna wanaume ambao hawawezi kuja na wageni kwenye malango yao. Atakujaje? Hiyo haibu anaitaka. Wanawake, mwanamke Mshunami anatufundisha kupika nini? Mkate. Wewe unajua kupika mkate? Leo unaenda kumnunulia mume wako maandazi ya Ruta. Yale maandazi ni magumu, kila siku mume wangu tule tu. Kuna wanawake wako hapa hawajui hata kutengeneza chapati. Leo Mungu akupe neema ya kujua kutengeneza chapati. Raza ya ndoa ni chakula.
Upate amani ya ndoa ni chakula. Biblia inasema mfalme alipokula, Esther alipotamka tu, Esther alipoongea tu, mfalme alichanganyikiwa. Mfalme akasema, hii imekuwaje? Huyu mtu yukoje? Sikiliza nikwambie, utamuua adui wa familia yako kwa ajili ya chakula. Biblia inasema mfalme aliposikia mti ambao Hamani alikuwa ameukusudia kwa Wayahudi ulimtundika yeye, nguvu ya chakula ikatawala. Haleluya, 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 haleluya.